Chama cha Afya ya Mazingira na Afya ya Umma ya Kenya KPHU kimetoa wito kwa serikali kuchukua hatua za haraka kuimarisha usalama shuleni. Hii ni baada ya moto mkubwa kuzuka katika shule ya wasichana ya utumishi kule Gilgil, kaunti ya Nakuru, ukisababisha vifo vya wanafunzi 16 na wengine 79 wakiendelea kupata matibabu. Chama hicho kimeelezea masikitiko makubwa kutaka serikali kupeleka haraka maafisa wa afya ya umma shuleni kote nchini ili kufanya ukaguzi usalama, kuimarisha maandalizi ya dharura na kuhakikisha sheria za afya hasa wakati huu wa Ebola zinazingatiwa.
Yeah.
Yes, it's a joint.
That will summarize. The Kenya Environmental Health and Public Health Practitioners Union, KEPHU, and the Association of Public Health Officers, Kenya, express its deepest and most profound condolence to the parents, families, teachers, and the entire community of Utumishi Girls Academy Senior School in Gilgil, Nakuru County.
As public health professionals, we are very clear in our mind. People have been asking what is the position of the public health officers in this country. And it must be very categorically clear that it is not about anything, it's not about medical, it's about public health. We need to make sure that our population are actually very safe. We need to make sure that our people, our schools are actually very safe to be able to ensure that, to assure that learning is actually taking place.
The government has a constitutional right to protect the lives of the public. And I will also add that the devolution system was not meant to bring confusion.
We are strongly reiterating and saying there is no option rather than embrace preventive health. We are not going to sit back and watch our communities suffer over things that we can prevent. So for this reason, we urge the Ministry of Health, embrace preventive health.